Unajua vitu vingine wewe unafanya kwa akili kwanza. Ngoja ngoja kwanza. Ngoja. Unajua pale nilishindwa kuzungumza pale. Kwa sababu dada yako yuko pale. Nikashindwa kufanyaje?
Kuzungumza.
Kuzungumza. Vipi unajisijisije? Mbona sielewelewi, mara utapike tapike, mara ufanyaje, mara utietie visa. Nini shida?
Yaani najisikia sikia tu vibaya, kichefuchefu tu, yaani nachukia chukia tu vitu. Nasinzia sinzia mwenzio.
Wewe nielezee vizuri, una nini? Una nini wewe?
Be shemeji, mimi sijui tu naona huku tumboni.
Usiniambie unaona. Kwa sababu gani? Unajua pale mimi nimeshindwa kuongea mbele ya dada yako. Nikasema hapa acha nikuache, baadaye nikutafute. Unajisisi vipi?
Yaani nachoka choka tu, nasinzia sinzia be, yaani ovyo tu.
Sio mimba hiyo?
Mi sijui, lakini hata rafiki yangu aliniambia labda imeingia.
Ah, we. We. We, hapana, haiwezi kuingia hivyo kirahisi.
Eh, be na we shemeji, imeingia mimba.
We.
Eh.
Ah, we.
Eh, be shemeji.
Hiyo itakuwa nani tu matatizo mengine, sio mimba hiyo.
Be alisema imeingia mimba.
Ushantisha. Yaani hapa sasa sijui tunafanyaje. Tunafanyaje sasa?
Tukamwambia dada tusaidie kufikiria ushauri.
Ah, we nini? Ah, we.
Tukamwambie dada.
Kwenda huko. Ukamwambia dadako tena?
Eh, tukamwambia kuwa dada mimba imeingia.
Ah, ah. Yaani hapo usirudie tena kuongea. Yaani ukirudia yani kavi unasisimu. Utamwambiaje tena dadako na unajua kabisa mimi dadako mimi ndo mke wangu. Sasa ukimwambia tena swala nimekupa mimba hivi atanielewaje?
Kwani akijua kinaharibika ni?
Afu acha masiala. Wewe unataka ajue?
Eh, ajue, tukamwambie tu mimba imeingia.
Ah, wewe hapana hiyo wewe. Wewe usiongee kirahisi namna hiyo unaambia mengi.
Kwa bi mkubwa na bi mdogo mdogo.
Ah, wewe sio kirahisi namna hiyo wewe.
Eh.
Ah, hapana.
Eh, be na we shemeji.
Ah. Ah ah. Hilo ngo.
Be shemeji, kwani wewe si ulitaka?
Ah, kata kama walitaka lakini sasa sio kwa hilo.
Sasa ulilazimisha.
Sasa sikia. Hapa plan B. Cha msingi hapa tumsingizie mtu ya mimba.
Be shemeji, na wewe tutamsingiziaje mtu wakati sijalala naye, nimelala naye wewe? Wewe ulining'ang'ania be shemeji, hata ukisema na wewe tu, mbona kitambi hicho hapo ni kama mimba tu be shemeji na wewe.
Sasa unataka mimi nimsingizie mimi? Wewe acha masiala wewe, acha masiala.
Eh, be shemeji na wewe.
Acha kunizingua wewe. Hichi ni kitambi tu, mimi sio mimba. Mimi nitamsingiziaje mwanaume mwenzangu mimba naye? Sasa mimi nina mimba hapa.
Sasa tutampaje, itatoka au tutampa hicho cha kwako kitambi?
Afu acha masiala wewe. Mimi nitampaje mtu mimba yangu na yeye eti mimba yangu? Mimi tumbo langu. Hichi ni kitambi tu, sasa mimi nitampaje mwanaume mwenzangu nimwambie hii hapa mimba yako?
Eh, shemeji tusikie.
Hivyo na akili timamu wewe?
Ha, be na wewe shemeji.
Hebu acha masiala bana wewe. Wewe sikia cha msingi.
Unampa tu.
Ah, usiniambie hivyo. Mimi ukiniambia hivyo kwanza unanipa hasira mimi. Wewe cha msingi fanya hivi. Hiyo mimba tumpe mtu ale.
Sasa hao wengine sijalala nao, nimelala nao wewe.
Hata mbona unakuwa mgumu kuelewa? Mbona unakuwa mgumu kuelewa? Yaani hapo cha msingi natakiwa msingizie mtu.
Sasa tunampaje?
Yaani ili tufiche pale siri pale. Siri pale. Yaani hapo cha msingi natakiwa msingizie mtu. Unamwambia bwana hii mimba ni ya kwako.
Sasa atakubalije wakati sijalala naye wewe? Wewe uling'ang'ania tulale.
Yaani wewe mtoto sijui unakuwa sijui kabila gani? Eh? Mbona sio unataka ufanye iliyo gumu? Wewe sikia nikwambie, tuelewane. Unajua hili swala la mimba sio swala dogo. Hili swala ni kubwa sana. Sawa?
Tukamwambia sasa na dada atusaidie kufikiria.
Dada unamwambia wa nini bana? Wewe sikia, wewe mimi nishakwambia hivyo. Tumtafutie mtu tumpe hiyo mimba. Wewe usiniambie habari za dada bana.
Tutampaje dada? Sasa shemeji, usiondoke, hii ya kwako.
Nisiondoke vipi?
Usiondoke be shemeji, hii ya kwako.
Utaangalia bana wewe. Ah, wewe.
Ya kwako shemeji, usiondoke na basi mimi nikamwambie dada.
Wewe utamsingizia bana huyo mtu. Au kama dada wa nini bana kuna nitia bana wewe twende huko.
Nikamwambie dada anisaidie.
Twende.